Yes, bwana, leo tuko na mashabiki wa Ubaya Ubwela ambao leo wamefika kwenye studio za Bongo FM na moja kwa moja naanza kuzungumza na mmoja baada ya mwingine. Okay? Mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Bwana fresh, unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Abubakar.
Tuanze kwenye jezi. Jezi za Yanga lakini pia jezi za Ubaya Ubwela. Nami umezionaje kwanza jezi?
Jezi zetu Ubaya Ubwela kama ulivyotangulia kusema. Yaani jezi ya mpira.
Jezi za mpira.
Haina mambo mengi, jezi ya football.
Hakuna namna ambavyo kama inavyosemekana kwamba mashabiki wa Yanga kwamba jezi za Yanga zimekuwa na ubora zaidi kuliko za Simba. Una maoni gani katika hili?
Kwa upande wao kila mtu lazima avutie cha kwake. Lakini mimi kwa upande wangu naziona kama vijora. Na vijora siku zote maua mapya yakitoka, wanawake na culture ya mji huu, hasa wanawake wazao wa mji huu, wanapendelea sana kukata vijora vipya kadri inavyotoka. Wenyewe wanaita maua mapya. Kwa hiyo yanapotoka kila siku maua mapya lazima wayagombee. Utakuta mtu anafunga sare pisi 50, 60 anachukua. Wewe angalia jezi zao wanaongoza kuvaa kina nani.
Kuelekea wiki ya Simba Day, unaenda kucheza na APR. Kile ni kipimo sahihi kwa mnyama?
Sisi hatuna kipimo. Yaani labda uvuke nje ya Afrika ututafutie kipimo. Kwa sababu ukisema kipimo, sijui timu gani ambayo utaileta sisi itatufunga au itatusumbua. Kama ni kipimo unataka utuletee kipimo, labda tuletee Madrid bingwa UEFA. Sisi tunapoendelea kucheza na APR mechi ya tarehe 8, tunaendelea kukamilisha mazoezi yetu kama pre-season, tunajiandaa kwa ajili ya ligi. Lakini sio kwamba tunaenda kufanya APR ni kipimo chetu. Tunaendelea kukamilisha mazoezi yetu ya pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya.
Tangu Chama ameondoka Simba na akajiunga na Yanga na mpaka sasa amecheza takriban kama michezo miwili akiwa Yanga. Kiwango chake umekionaje?
Cha kawaida sana, Chama sio mara ya kwanza kuondoka Simba. Aliondoka akaenda Berkane akachemka akarudi. Sasa hivi kaenda kule, lakini kule alipoenda hawezi kurudi Simba. Angebaki Simba, angemaliza mpira wake kwa heshima, angebaki na jina kubwa, angebaki kwenye historia ya Simba. Sasa kule alipotoka huku kashaharibu, labda Azam, na sidhani kama Azam ataendelea kumchukua mtu kama akitoka pale ni Wahadha, ni nyumbani tena Zambia.
Anaenda kuungana na nani?
Atamfuata Moses Phiri, atamfuata Moses Phiri.
Moses Phiri. Sawa, na nataka kuuliza kwa ujumla unakitizamaje kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu mpya unaokuja?
Sisi tuna timu, yani msimu huu sisi hatujasajili majina wala hatujasajili watu ajabu. Sisi tumesajili vipima umri. Yaani sisi tumesajili vipima umri kwa maana kila nafasi ya mchezaji pale uwanjani ina watu wawili wenye ushindani mkubwa sana. Alafu watu wenye umri sahihi. Yaani mzee ana miaka 28. Timu kocha ana miaka 42, leo unategemea nini?
Ahmed Ally anasema kwamba Mzamiru Yassin ndo mchezaji mzee kikongwe kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Yupo Mzamiru Yassin, yupo na kakake Fabrice Luamba Ngoma.
Aha, hao ndo wazee.
Kijiji bila watu wazima kiwezi kwenda.
Sawa, bwana niambie kwa shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaitwa nani?
Anaitwa Ali Hamadi Kipanga almaarufu mzee wa ungo wa pointi 3, rais wa Kilindi mkoani Tanga.
Du, bwana we. Ungo
Uungo umekuja kwa sababu ya pointi 3 2024 2025.
1020. Okay.
Yaani kikubwa wakae kwa kutulia wana Yanga. Yaani naambia kabisa mwaka huu wamejikanyaga, wametoa vitenge kila sehemu kuna mabaka mabaka. Vile vitenge wanavaa kina mama tu peke yao. Lakini sisi waliotuambia sisi tumetoa sanda, sanda anavaa kila mtu. Yaani sio mwanamke sio mwanaume. Wote sanda tutafanyaje? Tutazivaa. Na ndio maana tumekuja na slogan ya sanda. Yaani mwaka huu ubaya ni ubaya, ubaya ubwela. Ubaya umefanyaje?
Ubaya Ubwela.
Umerudi. Ubaya umerudi. Wataiga lakini sisi hawezi kutufikia. Tumeenda Mikumi, tumetoka Mikumi, tumekuja Magomeni, tumezungusha draw ya nini? Ya bonanza letu la jana wapi? Mwembe Yanga. Tumemeza Mwembe Yanga leo kwa tunatoa damu Karume. Karume sisi ni watu wenye nchi. Wao watajiita wananchi, sisi ndio wenye nchi. Magufuli mwenyewe kafa hayati anajua kabisa Simba ndio wenye nchi yao. Maana tunatawala. Na kesho tunaenda Mbagala pale za Kiemu, tunakiamsha. Na tumekuja na kombe la nini hapo? Kombe la jana walochukua Chui pale, bonanza lao walochukua pale jana. Tumekiwasha sana na mimi ndo nimechukua lile kombe. Nimeonyesha kwanza pointi 3 zangu muhimu kwa Chui jana. Nikamwambia kila mechi nyewe mchukue pointi 3.
Sawa bwana, kuna siku ya jana bwana Ally Kamwe alikuta kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba anajiuzuru kama afisa habari wa klabu ya Yanga.
Pengine hizi chokochoko ambazo zimejitokeza jana na leo, masuala mengi kwenye mitandao ya kijamii, kwako umelichukuliaje?
Yaani haiwezekani wanawake wawili ambao wote warembo wakakaa sehemu moja. Ushanielewa vizuri? Wale wamekutana wanawake wote wawili alafu manake midomo hapo sana. Na ndio maana watamchangia Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la FIFA, semaji la dunia. Yeye anabaki anatulia tu, anatulia na wananchi wake. Lakini wale kule sio yule tu. Walianza na Anthony Lugaz, Manara aligombana naye wakasema na msukule wao wamemchukua. Mwisho wa picha Anthony Lugaz kazi ikafanyaje? Ikaota nyasi akaondoka. Amekuja na huyu Ali Kamwe. Ali Kamwe naye kibarua kitaota nini? Kitaota nyasi. Na tunamkaribisha Ali Kamwe, ni mtoto wa Simba. Wale wote wawili wale ni watoto wa Simba. Watahangaika, lakini mwisho wa picha watakuja wapi? Simba. Mzee Magoma alikiamsha Kigoma akasema kabisa Ali Kamwe sisi tunamjua. Ali Kamwe yule ni Simba damu damu tangu yupo hivi. Manara ni Simba damu damu tangu hapo hivi. Wale sisi tunaachia wenyewe. Ngoma ya mtoto haikeshi. Sisi watu wazima tunacheza, tunatulia zetu, yaani kwenye anga zetu hawatambi, lakini kwenye anga zao sisi tunatamba. Tunaona vizuri Simba, na ndio maana kutaka propaganda kibao. Sio vizuri? Hakutaka kwenda sijui kucheza bonanza gani wala nini. Wao wameenda kwenye bonanza, kumbe bonanza wamelianzisha wao wenyewe. Ile bonanza, jiulize swali. Nani bingwa katika pale kwenye nchi yake, nani alochukua kombe pale?
Mimi nataka nikuulize swali moja tu. Katika kuelekea msimu mpya, Simba mpaka sasa yupo Misri na anaendelea kujifua kuelekea msimu mpya. Unadhani zile mechi ambazo anazicheza vile ni vipimo sahihi kwake kuelekea kwenye msimu mpya unaokuja?
Ni vipimo sahihi kabisa. Kwa sababu gani? Ngozi nyeupe haijawahi kukosea. Na tukicheza na ngozi nyeupe ndio walioumbiwa mpira. Ukifuatilia mpira vizuri ni watu wenye ngozi nyeupe. Simba sisi wenyewe tulimilikiwa na ngozi nyeupe, ndio maana sisi ndio timu ya kwanza kupanda ndege na ndio timu ya kwanza kuvaa viatu na ndio timu ya kwanza kufika mbali. Na uzi wetu hatari. Yaani wao wametoa uzi mbovu, sisi tumetoa uzi ambao wenye madini ya Tanzanite. Kutoka wapi? Kutoka Arusha pale mwaka jana tunaenda kuzindua kibegi kule, kumbe sisi tunaenda kuchukua madini kuja kuweka kwenye uzi wetu. Sunderland Blaza umetoa uzi ambao hakuna uzi mwingine kama wa Simba. Na ndio maana hata wenyewe wakikaa, shetani yupo na mzee wa fakti yupo, wenyewe wamesema kabisa Simba mmetoa uzi. Uzi ni hatari, uzi ukikaa mbali unawaka, ukikaa karibu huwezi kuuangalia. Uzi macho yote yanauma. Na anakuja ndugu yangu atasema yeye mwenyewe uzi ulivyokuwa bora, uzi wa Simba ndio uzi. Yeye mwenyewe ataongea mzee wa Fati na ataniambia ule uzi kauona mzee wa Fati, na namwambia kabisa mwaka huu Ali Kamwe sana ugonjwa wa kuzimia, Ali Kamwe sana ugonjwa wa degedege, nataka nimchukue Pamela ndo atakufa kabisa. Yeye nimesikia anataka amchukue Pamela, Pamela namchukua mimi hapa, na nishaahidi kabisa mbele ya Bongo FM, na naahidi kabisa nataka nicheze shika ndinga, nichukue lile gari pale Clown, niende nayo nikamchukue Pamela kipindi naenda kumuoa. Hilo kabisa naambia wana Bongo FM wakae kwa kutulia. Simba tumejipata na Simba tunaenda kuchukua ubingwa 2024 2025.
Bwana, Simba Day tarehe 3, siku ya Mwananchi tarehe 4, ni matukio mawili ambayo yanafuatana. Huoni kama Yanga wanaenda kuathirika zaidi, kwa sababu kama mashabiki wake watakuja Simba Day, pengine kesho yake anaweza kuwa na uchovu na nini wakashindwa kuhudhuria tukio hilo. Pengine huoni kama Yanga watapata madhara kwenye wiki yao?
Yaani Yanga, yani kama Yanga walikuwa washafeli tayari. Ujue haya matamasha yana wenyewe. Simba sisi tulikuwa tushajipanga na tumetufanya mpaka sasa hivi. Yanga hawana tamasha lolote ambalo linaweza kusumbua Simba. Wiki yote sisi tunatamba sisi. Yanga wameenda kujificha wapi? South Durban huko. Nyuma sisi tunatamba tarehe 3. Wenye shughuli ndio wanaenda kufanya shughuli. Wao watakuja kama kusherehesha na kuangalia angalia watu, na siku hiyo mimi nitakuwepo. Wamejikanyaga, wamesema wanaenda kuchukua timu kutoka barani Ulaya, mwisho wa picha wameenda kumchukua Vita ambaye alichukua ubingwa Kagame. Hamna kitu. Sisi tunaenda kumchukua nani? Tunaenda kumchukua unani yule? APR kuna Tadeo Lwanga mkata umeme. Nani asomjua? Tadeo Lwanga anacheza mpira balaa. Shibobu yupo pale. Shibobu alikuwa anacheza mtu mweusi, hata akipaka poda apendezi. Yaani ni mtu mweusi. Yaani mwaka huu wakae kwa kutulia Yanga, Simba tumejipata na Simba ndo hii na Simba ndo yenye wanachama. Tumeenda Morogoro tumepokelewa kama sisi rais. Rais hajawahi kupokelewa katika mazingira kama yale. Barabara yote ya Morogoro tumezifunga sisi. Jana tukopo Mwembe Yanga hapo, wamekuja wakina Mzee Fati, wamekuja Shetani, wamesema kweli Simba ni blaza. Simba ndo mwenye mambo yake. Yanga watazidi kukopi, lakini hawezi kutukuta sisi mashabiki wa Simba.
Bwana, swali la mwisho kabisa, kuelekea Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, una wito gani hasa kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mashabiki wa Simba Wakae kwa kutulia, waje tarehe 3 wajaze uwanja. Kuna surprise ambayo haijawahi kutokea. Sisi hatuchukui wachezaji wazee, tunachukua wachezaji wenye miaka 24 kushuka chini. Mkubwa sana pale ni Fred Singoma pamoja na Mzamiru Yassin. Hao ndio wakubwa, lakini waliobakia wote ni watoto, kwa sababu siku zote kwenye kijiji lazima uwe na mzee ambaye wa kutoa busara kwa watoto. Na wakae kwa kutulia. Kuna huyu mzee, kuna huyu mchezaji wanamuita Mpa, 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 ndio siku anaenda kutambulishwa pale. Simalizii, watamalizia wao. Kuna mchezaji anaanziwa na herufi ya pa, anakuja pale.
Bwana, hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wameelezea mengi zaidi kuelekea msimu mpya wakiwa na matumaini ya hali ya juu kabisa kufanya vizuri zaidi.